Kabla ya uchaguzi, mwenyekiti wa chama Freeman Aikaeli Mbowe alimisbehave kwa katibu wake kwa kuunda kitu kinaitwa kamati ndogo. Kulikuwa na kitu kinaitwa kamati ndogo ya kamati kuu na kamati ndogo ya secretariat. Kamati ndogo ya kamati kuu, Dr. Vincent Mashinji ambaye alikuwa katibu mkuu sio mjumbe wa kamati hiyo, wala kamati ndogo ya secretariat Dr. Vincent sio mjumbe wa hiyo kamati. Hizi kamati ndio zilikuwa zinaendesha chama. Sasa ndio maana nikasema Chadema tumepoteza lengo la kuchukua nchi kwa sababu tumetoka kwenye misingi tuliyokubaliana. Mambo yote yapo kwenye katiba. Huu ndio msingi na haya ndio malengo ya chama chochote. Kila kitu kipo hapa. Tumetengeneza kamati ndogo ambazo huyu dokta tunayesema ni dokta wa vidonda hakuwa sehemu ya hizo kamati, ndio zilikuwa zinaendesha chama. Yeye akawa hajui chochote kinachopangwa kwenye hizo zinazoitwa kamati ndogo. Sasa yako wapi malengo ya msingi ya kuwaaminisha umma wa Watanzania kwamba kweli Chadema tunaweza kuchukua nchi? Kama kweli Chadema tupo serious kuendelea kuchukua nchi, yako wapi malengo yetu? Kwa sababu chama kinachojiandaa kuchukua nchi, mambo yake yote yanaamuliwa kwa mujibu wa makubaliano waliojiwekea, kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo ya chama. Leo mambo ya Chadema yanaamuliwa kwa mujibu wa kauli na amri za Mbowe, sio katiba. Mwenyekiti ameamua kugeuza chama kuwa mali yake binafsi, lakini tukitoka nje tunaaminisha umma wa Watanzania kwamba chama hichi ni mali ya Watanzania. Kuna mambo mengine kiuongozi tunapaswa kuwa na akiba ya maneno, lakini kuna mambo ukiyasema kuna watu wataingia chini ya uvungu, ambayo yanaendelea kwenye Chadema leo. Ndugu waandishi wa habari, katika historia chama hichi kimechukua majiji makubwa katika nchi hii. Tumechukua jiji la Mbeya, tumechukua jiji la Dar es Salaam, tumechukua jiji la Arusha. Leo tumeyapoteza majiji yote, na bado tunawaambia Watanzania tupo imara. Hakuna hatua zozote zimechukuliwa za kunusuru hali hii. Tunasema waende. Juzi nimeona tweet ya mjumbe mmoja wa kamati kuu anasema wanaokwenda ni panya. Kiongozi wa kamati kuu unaingia kwenye kikao kikubwa, think tank ya chama, unaamini wanaoondoka kwenye chama chako ni panya. Bado tunataka kuwaaminisha Watanzania Chadema ipo salama. Bado tunataka kuwaaminisha Watanzania tuna malengo mahususi ya kuchukua dola. Chama cha siasa ni watu. Chama cha siasa ni watu. Leo tukisoma kwenye katiba hii ya Chadema, kwenye madhumuni, ibara ya 4.11, dhumuni la kwanza la kisiasa la Chadema ni kulinda, kuelimisha, kutetea haki za binadamu katika misingi ya tangazo la ulimwengu na haki za binadamu na mikataba yote ya kimataifa inayolinda haki hizo, inayofuatilia mbali ukandamizaji wa watu katika misingi ya rangi, jinsia, ukanda, umri au itikadi. Watu wameondoka kwenye chama chetu. Dhumuni la chama chetu ni kutetea haki za binadamu. Kumuita mtu panya panya kwa sababu ameondoka kwenye chama chako. Kuna watu wameitwa mwanaume suruali. Huyu mtu anayesema mwenzake ni mwanaume suruali ni mjumbe wa kamati kuu, ni sehemu ya watu wanaopaswa kumshauri mwenyekiti wa chama. Huyu anayeitwa mwanaume suruali ni baba mwenye watoto, Ni baba mwenye familia, ana ndugu. Bado tunawaaminisha Watanzania Chadema ipo salama, Chadema ina malengo ya kuchukua dola. Dhumuni la tatu kwenye ibara ya 413, kuendeleza na kudumisha demokrasia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii, kutambua haki za wengine katika maamuzi na pia kutambua haki za wachache, haki za wengi na haki za wachache, kusikilizwa, kuheshimiwa na kulindwa, sambamba na kukubali ushindani huru wa haki na wazi katika uchaguzi. Mtu anapoondoka kwenye chama chetu ni haki yake ya kikatiba. Lakini tumejiuliza, kwa nini watu wetu wanaondoka? Je, katika haya niliyoeleza, Chadema bado inasimamia madhumuni yake ya kisiasa? Chadema bado ina malengo ya kuchukua hii nchi? Chadema bado ina malengo ya kuwaunganisha watu kwa maslahi mapana ya chama na nchi? Ndugu zangu, kuna hii sera ambayo tutazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania Chadema watafanya nini. Kuna mahali kwenye uhuru thabiti wa kujieleza inasema, kwanza nianze kwenye samahani, haki za binadamu. Kuna mahali imesema kila mtu, haya ni mambo ambayo Chadema tutayafanya, tutasimamia, ndo sera yetu. Kila mtu ana haki ya kulindwa na kuheshimiwa utu wake. Je, kumuita mwanaume suruali mwenzako ni kulinda utu wa huyo binadamu mwenzako?